The playlist.
Is what's up sana, ni aje?
Fresh kabisa.
Kizazi barida sana.
Yeah, good. Yeah.
Feels good to see you by the way.
Nashukuru mi pia yale ya mwaka mpya.
Na wewe pia mzee.
Happy New Year.
Yeah, ne, na nyi pia.
New year, new look, yeah?
Safari hii New Year tujasherehekea tukiwa maskani.
Yeah, tujisherehekea tukiwa maskani for real.
No, first of all kwanza, new year, new look, yeah?
Unaweza ukaidefine hivyo lakini ni vitu vya kawaida tu kwa Mbeya boy.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kizazi sasa.
Yeah.
Nani ameinspire your look hiyo?
Sema tuje kugumiana tu mwanangu katika mapigo haya.
Sio kwenye interviews, kwenye matukio mengine katika zile hoteli hoteli kule.
Yeah. Yeah.
Matukio kama haya yanatokea, ila katika interviews.
Alright. Nimejisikia tu kuja hivi leo kidogo, au sio?
Yeah.
Na nikiangalia clip zangu zilizopita sikutaka iwe vile tena, kwa hiyo nilijisikia kidogo kuja kitofauti kidogo.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna inspiration yoyote?
Hizo siku hizi amekuwa mzee wa suti sana.
Kuna inspiration yoyote?
Inspiration hamna. Unajua unaingia tu kabatini unajisikia kwamba leo tukandamize hivi leo. Yeah.
Oh yeah.
Siku hizi hizo amekuwa mtu wa suti sana.
Hapana. Wapi umeniona?
Sinaona hadi kwenye video, kwenye paper, yes.
Video. Yeah, for real.
Nani ambaye anasimamia huo mchongo sasa hivi? Vitu vinatokea zaidi.
Unajua Vitu View TV tulikuwa tunagonga gonga muda kidogo, au sio? Na zimekuwa sifa kedekede huko mtaani, da bana unapendeza kweli na nini na nini na nini. Kwa hiyo nikaona kama paper ukiangalia ni black and white video.
Yeah.
Video imeshutiwa location mbili tu. Kwa hiyo tukaona, nikamwambia Gosby inabidi tupige dress code mbili, yani tupige kawaida afu tupige na suit nini kidogo itapendeza. Na nashukuru Mungu kile ambacho tulikuwa tumekipicture sisi kimetokea vizuri na nimepata hongera nyingi sana pia, lakini big up kwa mwanangu mtaalamu ambaye anasimamia hizi kazi kutoka Mbeya City, au sio bana? Anaitwa Big Fashion, au sio? Ni mwana tu, yuko zake Masinza pale, kwa hiyo yeye ndo anasimamia madude kama haya nini.
Oh, yeah. Akaona sio mbaya kama akutupishia hivi vyote.
Umeshaelewa bana? Yeah.
Oh, yeah.
Yes, now let's talk about your record, yeah. Mi nitaanza straight katika sekundi ya 33 katika ngoma yako ya Pepa.
Yeah.
Unasema ndoto kubwa kubwa, ndoto za kutoboa kwenye hii game ya bongo. Unarudia tena game ya bongo yenye visa, kupata mchongo, sujudia kama misa nadhani. Wakali wanasugua bongo, show za ng'ambo, mpe Hamisa. Hii line ilitokana na labda hizo kukosa baadhi ya deals, na ndio maana labda show ya ambayo umekuwa unaifanya siku zote pia ya Mbeya haijatokea na nini, au line hasa kwamba wakali wanasugulia bongo, show za ng'ambo, mpe Hamisa.
Kila mtu unajua ana namna ambavyo anaweza akatafakari au akapata jibu kupitia hiyo line, au sio? Na wanaita tungo tata hizo, sio? Mimi hiyo ilikuwa ni kama wake up call kwa wadau, promoters na watu wote, na sio kwangu tu, kwa sababu mimi uzuri nabahatika mi show nafanya, au sio?
Oh yeah.
Lakini show zangu sometimes sio show za makelele mengi, au sio? Yeah. Kwa hiyo shows tunafanya na nini, lakini kwa wake up call kwa industry, tuna miaka kibao tunafanya hizi kazi, na we ni shahidi, we upo kitambo, au sio?
Yeah.
Before hata, au sio, kuwa katika level hizi, au vipi? Kuna kipi kikubwa ambacho unaweza kukiona kimekuwa sana kwenye industry yetu, kwamba hii industry inakuwa inaongelewa, au sio, midomoni mwa watu as if kwamba leo hii kuna mtoto atapomaliza shule akadecide kuja kufanya muziki atakuwa na mafanikio makubwa tu na inawezekana. Lakini kwa watu ambao wako ndani ya industry wanajua sio kweli.
Yeah, kuna
Watu wadau, nyinyi hasa nyinyi wadau mnafahamu tabu ambazo wasanii wanazipata, mnafahamu what's going on. Hadi leo nikuzungumzie, au sio? Kwa mfano mdogo, hakuna distribution companies leo, hatuuzi albums au vipi? Ilifika kipindi mziki wetu, yeah, iliwekwa trend kwamba mziki wako ukipigwa MTV Base, ukipigwa Trace, ukipigwa Sweet Sound City, ukipigwa wapi, hiyo ndo inatakiwa.
Usambazaji wa kazi ndo umetoboa, ndo kimataifa.
Lakini yeah, angalia hapa leo hii Dar es Salaam, nikwambie kuna miji mikubwa labda ushatembea una exposure kubwa, let's say Nairobi tu hapo. Leo hii Dar es Salaam hapa kuna kumbi sio tatu sio nne, kama zikiwa booked zimejaa, hakuna watu watafanya show sehemu nyingine, au sio?
Na hawezi kufika watu 10,000,
Na hawafiki watu 10,000, au sio?
roughly 5,000 7,000 ya.
Alright, tangia tuanze kuzungumzia industry leo hii unawataja wasanii top 10 wangapi ambao kila siku ni wao wao tu, au sio? Kuanzia mwaka 2012 kama sikumbuki, 2012, 13, 14, 15, Kuna rappers ama singers wangapi unajua walikuja labda kama era yetu sisi era ya kina Roma, tulikuwa sisi wakina Godzilla, kina Roma, au sio, kina Quick Rocka, kina Nikki wa Pili, au vipi? Ilikuja hiyo, wakaja kina Stamina, wakina Young Killer Msodoki, au sio?
Yeah.
Ilikuja pala kina Country Boy, wakina nani. Kwa kipindi kingapi hauna hao watu wapya tena, au sio?
Kina Billnass wametokea kina RAYVANNY, wametokea kina Harmonize.
Yeah, ndio unahesabu mmoja mmoja mzee, au sio? Ni mmoja mmoja na kwa wakati, sio kwamba katika hiyo era ya RAYVANNY na era ya Harmonize ni vitu walipishana wale. Alitangulia Ray then akaja Hamo, au vipi? Japo hata kama kipindi si kirefu. Kwa hiyo ilikuwa ni wake up call tu kwamba wasanii wapo wengi, au vipi eh? Inawezekana na watu wote wakafanya kazi, au sio? Lakini kufanya kazi pia kwa msanii sio kitu cha kublame kwa wadau, ni kujiongeza kwako. Unaweza ukawa, hii ni biashara, Lil Ommy anaweza asikuhitaji, uangalie plan B ni nini, au sio? Hiyo point yangu. Lakini mimi kwa kuzungumzia industry, unajiongeza, unaweza ukaandaa matamasha yako, au sio bana?
Unajiongeza vipi?
Yeah, kwa kuangalia coverage yako, mziki wako umefika wapi, au sio?
Yeah.
Kwamba sehemu gani na sehemu gani mimi naweza nikaenda nikafanya kazi. Hiyo inawezekana, lakini ilikuwa ni wake up call kwa industry na wadau kwamba isiwe daily kwamba fulani fulani fulani.
Oh yeah.
Kuna watu hata nyinyi akina Lil Ommy mnawajua wako ni wakali, au sio? Lakini sasa hawa poa, hata kama mtu hawezi kujiongeza mwenyewe, tunamsogeza vipi, au vipi? Kwa sababu najua sherehe ya wadau ama industry ni kuona watu wanafanya vizuri na watu wapya wana nani.
Na industry inakuwa. Yeah.
Yeah.
Hamisa ameingiaje katika hii line? Au kwa sababu ya ile tour yake ambayo alienda Marekani na Christian Bella?
Ilikuwa ni mfano tu, na kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana, au sio? Kwa sababu ukitaja kwa singers, siamini kwamba Hamisa ameanza kuimba kipindi miaka 10 au 13 iliyopita, au sio? Lakini amekuja na anaheshimu kazi yake aliyofanya, kafanya vizuri, watu wamemuona, wamemchukua, wamempa shows. Lakini ilikuwa wake up pia kwa wadau kwamba okay, huyu mmemuona amefanya vizuri, mmemchukua, mmempa shows. Kuna wapo pia wakali, au sio? Na wenyewe unaweza ukawa labda umechukulia poa na nini, lakini ni watu ambao pia inabidi wakumbukwe.
Watu inabidi wa pay attention pia.
Yeah.
Wewe unadhani tatizo ni nini hizo? Umekuwepo kwenye game kwa muda, na actually sio tatizo hasa, ni kama kudiscuss na kuangalia industry inaweza ikasogea vipi mbele. Hizi debates zinakuwepo mara nyingi sana, na last time nilifanya open forum hapa, niliita katibu kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Mwingereza alikuwepo, na baadhi ya wasanii na wengine nilifanya nao kwa njia ya simu, mtu kama Mwana FA na wengi. Lengo tu sio kulaumu au kushutumu, zaidi ni kuangalia vitu gani ambavyo wadau wakiviongea vinaweza vikaleta mabadiliko. Wanadhani tatizo lipo wapi?
Tatizo la
Yaani kama hivyo umesema wadau promoters wanaona kuna mtu amekuwepo kwenye game kwa miaka 5, 10, 8, ana deserve hiyo nafasi. Haimaanishi kwamba wengine pia hawadeserve wanavyopata hizo nafasi, but at least huyu akienda na huyu naye aende. Nadhani ndo concern yako iko hapo kwamba huyu akipata basi na mwingine apate. Sasa kwa nini labda hawa ambao wapo pia hawapati, na hata labda hivyo umesema labda kuja kwa msanii mpya mwingine inachukua kipindi kirefu, game inakuwa imekaa hapo hapo.
Yeah, mi point yangu ya msingi ni kwamba ambacho inabidi kifanyike ni kitu ambacho huwezi, nikasema huwezi kumlaumu mtu, lakini unajua unaweza kuwa unasikiliza show, let's say unasikiliza show Jumatatu labda mpaka Ijumaa, show inaenda Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini unaweza yeah, radio tuseme, lakini unaweza ukasikiliza show Jumatatu labda tuseme mpaka Alhamis au Jumatano, ni same playlist, au sio?
Ya radio? Oh yeah.
Same playlist, na unajua kabisa kwamba ikisha hii itakuja hii, unakuwa ushajua.
Yaani unakuwa umeshaifahamu kabisa.
Yeah. Lakini sasa wito hapo ni nini? Ili kukuza, it means kuna watu inabidi wapewe nafasi pia kwenye playlist, kuna watu inabidi wapewe nafasi, au sio? Ni kitu huwezi kuingilia, ndo kama hivyo radio unakuta kuna matangazo, kuna nini, kuna nini.
Yeah.
Lakini pia kama huyu anapata nafasi sana leo, kesho anaweza akapumzika akapata nafasi huyu ambaye hapati, au sio?
Kwa kuna rotation.
Yeah. Kwa hiyo hiyo kuwe na usawa, au vipi? Na unafahamu saizi sawa kuna social medias na nini na nini, lakini siamini sana kwenye social medias kwa sababu sisi tupo zaidi ya milioni 55 wa Tanzania, na hata kwa takwimu au kwa namna ambavyo tunazunguka siku kwenda kufanya shows kwenye mikoa tofauti tofauti, unaona kuna watu hawana hizo access wala Kuweza kumiliki smartphone tu, au sio?
Ndani ndani huko ndichi.
Ni ngumu. Kwa watu wengi pia wanasikiliza sana radio na kutazama TV, au vipi bana? Kwa watu inabidi wapate nafasi pia hapa, au vipi?
Yeah.
Kupata nafasi pia hapa. Unajua mtu anavyopata nafasi pia hapa. Mimi nilikuwa na ndoto wakati nakuja kwenye muziki wa Bongo Flava kwamba
Na umetaja hapa ndoto kubwa kubwa za kutoboa.
ilikuwa nifahamike, au sio? Nikaja nikafikia level ya kufahamika.
Ukawa umeshapasua hiyo.
Yeah, nishafahamika. Kwa hiyo level ya kufahamika ni kwamba si zinaweza zikawa zinakuja dili, au sio? Kuja dili, kuwepo kwenye dili au kuto kuwepo kwenye dili, huo ni mpango ambao uko 50-50 na inabidi ukubaliane nao. Lakini tayari kama nina uwezo Shinyanga wananifahamu, naweza nika play part yangu mimi kwenda kufanya kazi pale, au sio?
Ukajitengenezea deals mwenyewe.
Nikajitengenezea mwenyewe. Lakini kwa media sasa kuna namna ambayo inahitaji rotation iwe iko katika level zinazokinzana. Kukinzana ni sawa, ni kufanana,
Kuelekeana.
Kukinzana ni kama against.
kubishana, ni kufanana, yani kuwe na level ambazo zinafanana kwamba leo hizo leo tumepiga ngoma zake au leo hizo kwenye rotation alikuwepo kuanzia kipindi cha asubuhi kwenye playlist alikuwepo, au sio? Ikaja kipindi cha mchana alichezwa kidogo na cha jioni alichezwa. Kesho hizo anaweza akachezwa mara moja, au sio? Kuna huyu ambaye hatukumgusa, kuwe na huo usawa, kwa sababu hakuna msanii mkali kama hupati rotation.
Unazungumzia technically hapo kwenye rotation. Upate rotation hizo? We upate rotation?
Mi napata rotations. Mimi ni msanii, kazi yangu ni kuelimisha na kuburudisha. Kitu ambacho nimeimba kwenye pepa ni problems ambazo unaziona zipo kwenye industry, problem ambazo unaona zipo labda kwenye maisha yetu tu personal kama binadamu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama kazi yangu kuelimisha, kuna vitu lazima tuviseme, au sio?
Oh yeah.
Kwa sababu mimi nimekuwa inspired na Professor J, mimi nimekuwa inspired na Sugu, mimi nimekuwa inspired na kina Mwana FA, nimekuwa inspired na kina Fid Q, kina J Mo, au sio?
Yeah.
Sikiliza record zao, angalia vitu walivyokuwa wanaongea. Sasa leo hii kama mi leo niko hapa almost 13 years now, au sio? Still doing this. Lakini kuna vitu unaona you can't address. Kwa nini inaonekana sawa ukiongea kwamba siasa, maisha mabovu wa Tanzania tunaishi? Kwa nini inaonekana sawa ukiongea mapenzi kwamba umeumia? Kwa nini isionekane sawa ukiongelea kuhusu industry kwamba ionekane bana huyu analalamika labda apate rotation au nini? Me I'm good with rotation. Kupata show kwenye kipindi kama hichi kikubwa, mi naheshimu na ndio maana nimefika on time.
Yeah.
Naheshimu hizi dakika 10 ninazopata, au sio?
Definitely.
Yeah.
Actually more than 10 minutes.
Yeah, so that's my point.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
The playlist.